Marudiano kombe la shirikisho barani Afrika nusu fainali hapa Benjamin Mkapa ni kama ina hatihati kuto kupigiwa hapa. Taarifa zinaeleza kwamba huenda Simba akautumia tena uwanja wa New Amaan Complex. Hii taarifa kwako wewe ni taarifa umeipokeaje? Kwanza tuanzie hapa.
Nimeipokea vibaya sana.
Hii taarifa Kabwe?
Nimeipokea vibaya sana, ni pigo kwa Simba Sports Club. Kama kweli huu mchezo utaenda kuchezwa Amaan Complex, ni pigo kwa Simba Sports Club. Nimeipokea vibaya vibaya sana kwa sababu hii ni mechi ya kihistoria kiukweli. Ilipaswa kushuhudiwa na Watanzania wengi zaidi. Lakini ukiacha hivyo ingekuwa ni faraja zaidi kwa wanasimba baada ya kucheza robo fainali nyingi za mashindano ya Kafu. Wamefika kwa mara ya kwanza hatua nusu fainali. Nusu fainali haikuchezewa hapa, imechezewa wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Aya, fainali nayo imefika, ndo at least ingekuwa ni faraja zaidi. Wanaambiwa kwamba wanaenda kuchezea tena Zanzibar. Afadhali Zanzibar ni nyumbani. Lakini afadhali uwanja ungekuwa unabeba watazamaji hata 30,000. Kinachoumiza zaidi, uwanja wa Amaan Complex unabeba watazamaji 15,000 tu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia hii haijakaa sawa kabisa kwa mashabiki wa Simba. Nafikiri inaweza ikawa inawaumiza kwa kiasi kikubwa sana. Sana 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 sana. Kwa kwangu mimi ni taarifa mbaya, ni taarifa ambayo inaumiza, ni taarifa ambayo kiuhalisia ile nafasi ya Simba kuona wanafanya ubaya ubwela kweli kweli na wale Berkane wakateseka kwa jinsi ambavyo mashabiki 60,000 wanakuwa wanajaa pale. Hata kama tumekuwa hatuna utamaduni wa kushangilia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, lakini kuna namna ambavyo ukisikia yale mavuvuzela yale, sometimes mtu kapigwa tobo, Mpanzu kampiga mtu kanzu, afu kuna muda ile goli linatafutwa, mashabiki kuna mzuka fulani wanakuwa nao, ujue wanashangilia kwa nguvu, afu ujue ni finali.
Mpaka mwisho. Matukio ya
Huwa inaleta mzuka sana kiukweli. Hili ni pigo, hili ni pigo, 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 pigo kubwa sana kwa Simba.
Kwani hawawezi kuhama na ile kauli yao ya kwa Mkapa hatoki mtu akaenda nayo Zanzibar?
Ni ngumu kwa sababu kiukweli, yani hakuna kitu kizuri kama kucheza sehemu ambapo ni comfort zone. Kuna kitu kinaitwa comfortability. Yani unajua ile hali ya kurelax, kujiona kwamba hapa ni nyumbani. Asikwambie mtu, nishawahi kuongea hii kauli na nitairudia tena. Sehemu ambapo umepazoea huwa kuna ndoto nzuri sana pale unapolala kwenye kitanda chake.
Haijalishi kama inakunyeshea au la.
Hata kama panavuja, kuna kunguni, kuna nini, lakini umepazoea. Sijui umeelewa vizuri. Lakini ukitoka ukienda ugenini, hata kama ni kwa ndugu zako, sijui umeelewa vizuri? Hata kama ni kwenu, kwa mfano wewe labda umetoka kwenu huko kijijini, sijui unakaa wapi, au huyu Singano sijui anatoka wapi huko kwao, sijui.
Andeni hiyo. Hapa watu wa Tanga wote, Singano hataki kutaja muweza moja hii.
Sijui vizuri, ehe. Sawa, kwao huko Muheza huko. Na hapa alipo hivi sasa, akitoka hapa akienda Muheza, mimi sikufichi, kuna kitu lazima atafeel tu kimefanya nini?
Of course.
Kimepungua, yani ile comfortability anakuwa hana. Lakini akirudi kwake hapa sijui wapi Kimara hapo, kaka anajiachia yani.
Anajiachia.
Anajua kabisa kopo la kuogea liko wapi, ndoo ya kuogea yani. Kwa hiyo sometimes akatoka la taulo, lakini akienda kwao Muheza hata kutoka na taulo hawezi. Yani kuna muda ataona aibu. Kwa hiyo ni
Kabwe, tuangalie kwa namna ambavyo tiketi zimeshaanza kuuzwa tayari kwa upande wa Simba, lakini kwa namna moja ama nyingine hii itakuwa ni hujuma kwamba Simba kuto kutumia Benjamin Mkapa na kwenda New Amaan Complex.
ya tu.
Huenda kuna fitna zinaandaliwa kwa namna Simba kukosa ubingwa wa Afrika.
Na tukiconnect dot kwamba ukizingatia rais wa Young Africans ni mwenyekiti kule, ana wadhifa fulani maeneo.
Rais wa Young Africans mnamuonea.
Hii itakuwa ni fitna ama ni hujuma inaandaliwa?
Ya kaka, kwa mtu anayejua mpira wa Afrika, fitna ni nguzo muhimu ya timu nyingi kupata matokeo.
Na kama ni hujuma anaiandaa nani?
Kwa mtu anaujua mpira wa Afrika, utafanywa figisu figisu wewe, kwa sababu mara kadhaa tumesikia hata hapa baadhi ya timu zikija zinalalamika kwamba zinafanywa nini? Figisu figisu, au uongo?
Figisu, yes.
Sawa.
Kweli
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguzo ya kwanza kwenye mpira wa miguu Afrika ni fitna. Alafu mambo mengine ndio yanafanya nini?
yanafuata.
Yanafuata. Kwa taarifa yako, mpaka hivi sasa kinachoonekana, kuna nguvu kubwa inatumika ili Berkane wasije wakakutana na wakati mgumu sana Benjamin Mkapa.
Kabwe, naomba urudie kwamba
Yaani kuna nguvu kubwa inatumika kutokana na ushawishi waliokuwa nao Berkane kupitia rais wao wa zamani na moja kati ya waanzilishi wa klabu ile, rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Morocco, Fouzi Lekjaa, na makamu wa rais wa CAF hivi sasa kuwatengenezea mazingira Berkane wasije Benjamin Mkapa na kukutana na ile hali ya ugeni. Sijui umeelewa vizuri. Ikumbukwe uwanja wa Manispaa Berkane ambao wanaenda kuchezea mechi ya kwanza Simba na Berkane unabeba watazamaji 10,000.
Ndio.
Yaani wakizidi sana wanaenda mpaka 12,000.
Ni kama KMC.
Sijui umeelewa vizuri. Alafu uwanja wa Amaan Complex guys una 14,000 mpaka 15,000.
14,000.
Kwa hiyo numbers ya mashabiki haitotofautiana, lakini ukiwaleta kwa Benjamin Mkapa watazamaji ni 60,000
The same. Na Simba wanavyopenda sifa full house ile.
nyinyi. Alafu lile carpet la Benjamin Mkapa lilivyojiachia lile na kile kiwanja cha Berkane ujue ni kama cha KMC tu kidogodogo hivi, unajua eh? Kuna namna ambavyo wanaamini kabisa watatoka pumu pale. Mimi nakumbuka mechi ya mwisho ambayo Simba Sports Club walishinda goli 1-0. Kama Simba wangekuwa clinical enough ile mechi, Berkane alikuwa anachukua sio chuma ya goli 3 hapa. Sijui umeelewa vizuri. Wanaufahamu ugumu wa uwanja wa Benjamin Mkapa na Fouzi Lekjaa anajua hilo swala. Mimi naamini moja kwa moja huu mchezo kutokuchezwa Benjamin Mkapa, kuna fitna fulani hivi imefanyika.
Simba Kabwe naomba Simba.
Yaani kuna eneo ambalo Simba Sports Club wanafanyiwa fitna na kutengenezewa ugumu wa kutoweza kuchukua hili taji.
Hujuma amefanyiwa Simba.
Kuna eneo ambalo wanafanyiwa hujuma kwa sababu ukimsikia Mheshimiwa Gerson Msigwa, ulikuwa ukimsikia waziri wa michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Mheshimiwa naibu waziri Mwana FA, wote walikuwa wanasema ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa mbakia 15% kufanya nini kukamilika.
Kabudi, yes.
Eneo la pitch
Iko fresh walisema yes.
lilikuwa liko vizuri. Sijui umeelewa vizuri. Sasa tujiulize ni kitu gani ambacho CAF labda wamekuja wamekikagua na kugundua kwamba ule uwanja haufai kutumika kwenye nini? Kwenye fainali ya CAF Confederation Cup.
Swali la msingi,
Kwangu mimi naamini hujuma tu.
Kabwe, tuangalie kwa namna ambavyo mauzo ya tiketi yameanza. Simba walitangaza mauzo ya tiketi mapema na sehemu nyingine tukazungumzia ni sold out. Hii kitaalamu imekaje?
Kiukweli inachanganya na bado tiketi zinaendelea kuuzwa. Nafikiri taarifa ingetoka mapema. Ingetoka mapema kabisa ili watu wakaacha kufanya nini? Kununua hizo tiketi na utaratibu ukatengenezwa mapema kabisa, kwa sababu kama inafanyika jitihada ili mchezo uchezwe hapa Benjamin Mkapa, ya inaweza ikawa ni kitu kizuri kuendelea kuuzwa tiketi. Lakini kama kuna uwezekano na ugumu wa huu mchezo kutokuchezwa Benjamin Mkapa, na shauri ili kutokuingiza maneno maneno kwenye huu mchezo, viongozi wa Simba wasitishe kuuza tiketi.
wasitishe kuuza tiketi.
Wasitishe kuuza tiketi kwa sababu kila mtu ana hamu ya kuuangalia mchezo wa fainali. Kila mtu ana hamu ya kuweka historia kwenye huu mchezo wa fainali. Kwa hiyo uuzaji wa tiketi utakuwa ni mkubwa sana na watu watataka kununua tiketi kwa udi na uvumba, kitu ambacho ukishaipeleka hii mechi nandi Zanzibar, wale watu hawataweza tena kuangalia nandi kuangalia hiyo mechi. Sasa nyie mnawafidia vipi hao watu?
Ukiangalia pia kiwanja kidogo
Si mna vizuri, mnawafidia vipi? Kwa kwangu mimi mpaka hivi sasa ukiangalia tiketi inasemekana kwamba zimeondoka karibia 12,000. Si mna vizuri? Kwa kama tiketi zimeshaondoka 12,000 hivi sasa na mechi ndiyo inachezwa tarehe 25, tegemea baada ya mechi kuisha ya Berkane inawezekana tukawa tuna sold out watu 60,000.
Of course. Kabwe.
Haya, mechi inatangazwa inachezwa Amaan Complex, mashabiki 15,000 tayari mshauza tiketi za watu 60,000.
60,000.
Hizo pesa zao mnazipeleka wapi? Mtakuwa mwatendei haki. Ni bora leo taarifa itoke mapema, watu wajue, au kama jitihada zinafanyika zifanyike, lakini watu wasitishe kwanza kuuza tiketi.
Huenda pia ni kuitoa Simba mchezoni kwa namna ambavyo wanakaribia kwenye mchezo wao. Hii taarifa huenda pia ni ya kuitoa Simba mchezoni.
Inaweza kwa namna moja au nyingine inaweza ikawachanganya baadhi ya viongozi, si vizuri eh? Na sio tu baadhi, viongozi wanaweza kuchanganyika, kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu namna ambavyo viongozi walivyoweka nguvu kubwa sana huu mchezo uweze kufanyika hapa, sijui umeelewa vizuri eh? Sasa wewe fikiria wakati viongozi wa Simba wanajiandaa na kusema kwamba bwana kwa Mkapa hatoki mtu, wameandaa hayo mazingira na kadhalika, wanapokea taarifa ya kwamba huu mchezo hauchezwi Benjamin Mkapa, unachezwa Amaan Complex. Na wote tunafahamu ya kwamba mechi ya mwisho dhidi ya Stellenbosch, Simba walipata shida sana kupata matokeo mazuri pale pale Amaan Complex, kama mnakumbuka vizuri.
Of course. Na wakalalamika kwamba pia huenda uwanja unachangia.
Nakumbuka ndio.
Obvious ule uwanja ni mdogo. Yaani watu wakatengeneza mpango mkakati mzuri wa kuweza kuzuia. Na Berkane ukiangalia so far kwenye mashindano ya Confederation Cup wana takwimu nzuri sana kwenye eneo la uzuiaji. Sio timu ambayo imeruhusu magoli mengi. Kwa hiyo wakitengeneza mpango mkakati mzuri, tayari walishawashona mechi ya kwanza kwao.
Ina maana ni ngumu nyinyi kuweza kuwafungua huku wakitengeneza mpango mkakati mzuri na kuweza kupata magoli mengi. Lakini kwa Mkapa, mnyama Simba kaishapazoea, ule uwanja ni mkubwa, mnaweza mkawatanua, mkatengeneza nafasi. Kuna muda watu wakicheza low block mnawapelekea moto, mnaweza mkawa mnawafunga kirahisi zaidi. Lakini kwa hali ambavyo ilivyo kiukweli, hii inaenda kuwavuruga viongozi wa Simba kwa namna yoyote ile. Kuna uwezekano mkubwa wakajipanga zaidi kuja kufanya nini? Kufanya maandalizi kwenye uwanja wa Amani Complex, lakini kiuhalisia kutokucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili ni pigo kwa mnyama Simba Sports Club. Tena fainali ni pigo kwa mashabiki wa Simba kutokuona fainali ya kihistoria, lakini pili ni pigo kwa mnyama Simba kwa sababu ni comfort zone, ni sehemu pekee ambayo Simba Sports Club wakicheza wanaenjoy na wanapata matokeo mazuri, na hata wachezaji psychological wanakuwa wamerelax zaidi wakicheza Benjamin Mkapa.